Yes, once again tunakutana hapa Mandai TV, chimbo ambalo linatufanya mimi na wewe tukutane na kupiga story kwa pamoja. Na ishu kubwa mjini bwana ni kuhusiana na CEO wa Konde Gang Music ambaye kwa sasa anatamba na wimbo wake wa Bakhresa, wimbo ambao amezungumzia maisha ya tajiri Bakhresa, lakini pia amezungumzia mwenendo wa maisha yake, jinsi ambavyo anaishi na kuinteract na watu kinamna ya tofauti. Yani sio mtu wa kujionyesha Bakhresa, sio mtu wa kupiga picha Bakhresa, sio mtu wa kukaa kwenye kideo Bakhresa na kuonyesha maisha yake, japo ving'amuzi ni vyake. Ni maneno ambayo Harmonize ameyaimba kwenye wimbo huo unaokwenda kwa jina la Bakhresa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana na mimi nimeusoma. Nitakusomea wewe na wewe upate kujua kile ambacho amekiandika Harmonize ili tutafakari kwa pamoja. Je, nini amekimaanisha? Kwa sababu kwa sikio langu na jicho langu nahisi kama Harmonize amepokea komenti nyingi kutoka kwa watu wakimwambia kwamba ameamua kufanya tangazo la bure, sio wimbo wenye maudhui, kwa sababu wimbo mzima akamsifia mwanaume mwenzake ambaye ni Bakhresa. Sasa mimi nisikumalizia utamu, ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia Instagram yake. Ameanza na kuandika hivi: My music is more about life and people. Binafsi nitafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha yao kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumuona kijana mwenzangu yeyote mtaani mwenye kipato kidogo akiutumia huu wimbo kama wake up call na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi na kuanza kuzikimbilia ndoto kubwa zaidi. Nitafarijika kuona hakuna kudharauliana, tunaishi kwa kuheshimiana na usawa bila kujali hapa Instagram una followers wangapi. Maisha ya Bakhresa ni mfano bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalize kwa kusema mzee Bakhresa kusikia wimbo huu haitokuwa ni jambo la ajabu kwake, kwa sababu niliyoyasema yote anafanya, mafanikio niliyoyataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka anao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kuusikia wimbo huu, maana ningetaka hivyo basi ningefanya utaratibu wa kuitafuta familia yake, ndugu jamaa na marafiki, ili wimbo huu umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kiufupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee Bakhresa. Lengo langu kubwa, huu wimbo ukufikie wewe maskini mwenzangu uliyefanya na masikini mwenzako ambao wanakuzidi kipato kidogo tu upate nguvu na uamke. Tena wimbo huu ukufikie wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo, utafute kubwa zaidi. Mwisho, we thanks God for the life of Big Boss Bakhresa. Pia wale wanaosema nimefanya tangazo la bure, ni wakati wa kukumbushana. Matajiri wengine wafanye mema ya kumpendeza Mungu na binadamu ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period. No one like Bakhresa. Alafu aka identify linki kwenye bio yake. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sitaki kujua kwamba Ni maneno mangapi ambayo yamemfikia ama komenti ngapi ambazo zimemfikia watu kuchambua wimbo huu na kuona hauna mauzui pengine ya kufanya mtu atikisike, na badala yake amemsifia tu Bakhresa. Mimi ni Mr. Mjuzaji, niite Mr. Kibaoni. Hii ni Mandai TV, chimbo ambalo lina watu zaidi ya 40,000 ambao tunakutanaga hapa kwa lengo la kupiga story, kupeana habari, matukio na maelezo ili wewe uburudike, uelimike, ufarijike na zaidi uhabarike. Asante kwa leo.